Big Sunday Live.
As we told you, hii hapa ni Big Sunday Live kupitia Wasafi TV.
Yeah.
E bwana, sasa hivi kwenye stage ya Big Sunday Live, make some noise kwa comedian anaitwa Hallelujah.
DJ Khaled. Just the remix. We the best. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. Whenever me and Khaled do the remix, everybody hands up. Showtime. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. 'Cause all I do is win,
We the best music.
And if you know DJ Khaled.
DJ. Oh, inakuaje? Inakuaje? Kama unaamini kwamba umewahi kusoma ama unasoma chuo kikali zaidi cha kijanja, piga kelele. Yeah man, yeah man. Naitwa Hallelujah. Ni stand up comedian. Nilisoma St. Augustine University. Kitu ambacho nataka niwajuze wanachuo faster faster hapa ni kuna aina mbili za uangaliaji wa matokeo kwenye chuo kuu mbili. Aina ya kwanza inaitwa direct, kawaida kila mtu anafahamu. Lakini kuna aina nyingine ya kuangalia matokeo, hii ni indirect way. Sasa hii indirect way ni ile ambayo matokeo yanatoka, unavuta tu, oi. Mbudu boy, vipi tokeo mwanangu? Hauna sapu hata moja? Ukikata kama huyu boy hana sapu na mimi sina. Hiyo ni indirect way, lakini indirect way ina hatari zake ujue. Kuna kipindi mimi nimekaa kwenye kimbweta. Nimekaa zangu kwenye kimbweta kipindi niko chuo, nimeweka earphones nini. Nikasikia kwa bahati mbaya yule jamaa ambaye ni genius wa class analalamika matokeo yametoka kutoka. Mwanangu, mtihani wa saizi na C kama zote. Kichwani nikakaa nikasema, kichwani nikafikiria nikasema, baba, hakika napita katikati ya bonde la uvuli wa sapu. Ikiwa malecturer wameweza kumtendea hivi mti mbichi, itakuwaje kwangu mimi mti mkavu? Kitu ambacho kilikuwa kinani surprise mimi nilivyokuwa chuo ni kusoma na watu wazima. Unajua tumesoma elimu za kawaida huko hamna, ila chuoni kuna watu wazima. Unasoma na watu wazima. Watu wazima huwa wanasumbua kwenye chumba cha mtihani. Alafu watu wazima usumbufu wao wana confidence ambayo yani sijui wanatoa wapi, sijui ndo wenyewe wanasema sijui ukubwa dawa. Unajua sisi age mates wetu ambao ukisoma ambao tumesoma nao, yani age mate wetu, kuna ile namna ukiwa kwenye chumba cha mtihani unaomba majibu kwa kuogopa fulani. Oh, nisaidie. Watu wazima wako bold, anageuka tu. Kijana, ukimaliza utanigea. Na wewe mwenyewe ulivyokaa unakaa jamani, baba wa watu ana kazi nyingi. Nisipomsaidia sasa familia, pengine labda anasoma ili mshahara uongezeke. Hii nisipompa majibu silana hii. Unamshtua, shikamo, majibu haya hapa. Nimesoma public relations and marketing. Ilibaki kidogo nisome baedi, lakini kwa sababu zizo nje ya uwezo wangu sikusoma baedi. Sawa. Baedi kuna namna fulani tunaidharau. Ujue vitu vya kiboya watu wanavifananisha na baedi. Oya mwanangu, mbona umevaa mavitu yanang'ang'aa? Umekaa kibaedi kichizi nini? Nikaona nisome PR. Kama ningesoma baedi kwa mfano, alafu nikawa mwalimu, mimi ningekuwa sijisumbui kuanza kujiintroduce jina langu kwenye shule ambayo nimesoma, ambayo nafundisha, sio nimesoma. Yaani shule ambayo napangiwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu wanafunzi wa Tanzania wana sheria zao. Yaani wewe unajisumbua kama mwalimu, unajiintroduce jina lako refu, wenyewe watakutafutia jina wanaotaka wao. Yaani mimi nisingekuwa nikae pale nikamwambia okay, all right. Si unajua kama Kiingereza kinakusumbua inabidi uwe mkali, una punch, afu mu katikati mapozi mengi. All right student, my name is Frederick Robert. I'll be with you in physics. Wanafunzi wanakuangalia wanasema huyu anaitwa Mwalimu Manywele. Unakutana tu na watu yani, Mwalimu Manywele mwanangu, yani hii zamu yake mwanangu tuwai nini na nini. Mi nilipokuwa nasoma skuli kuna mwalimu tulikuwa tunamuita consequences.
Why? Ni kwamba kuna siku alifika, ilikuwa ni zamu yake, alikuwa on duty. Akafika shuleni hapa. Students, this is my week. I'm on duty. Follow the rules. Unajua maneno kama anarushiwa neno rules. Follow the rules. Failure to do so, you will see the consequences. What? Alikuwa anataka kusema consequences. Sasa akawa anamuita, consequences mnoko kichizi ili wiki lake mwanangu. Consequences sio poa. Katika walimu wote kuna mwalimu mmoja ndo tulimuitaga jina la sentensi kabisa, ujue. Nusu sentensi, a phrase. Alikuwa anapenda sana kusema neno kimsingi ni kwamba. Hello mwalimu. Kimsingi ni kwamba mmekuja hapa kusoma. Na kimsingi ni kwamba wazazi wenu wanawapenda, wameliolipieni ada. Kimsingi ni kwamba msipozingatia haya kuna sheria za shule. Kimsingi ni kwamba inabidi mzifuate. Kimsingi ni kwamba sasa kuna siku moja huyo mwalimu alikuwa anafundisha literature. Kuna siku moja huko class ana kimsingi ni kwamba nyingi sisi backbencher tunashtuana ile. Unajua inafika stage hadi mna bet kwamba oya inafuata kimsingi ni kwamba hapo. Mmechili. Kimsingi ni kwamba inafuata kweli, mnapeana matano. Oi. Ikafika stage amesema kimsingi ni kwamba, kimsingi kuna sehemu wa kusema bana. Kuna mtu akaropoka kimsingi ni kwamba. Alikuwa anaandika akageuka. Kimsingi ni kwamba kuna mtu amesema kimsingi ni kwamba.
Yeah. I like that.
Unajua kila mtu ana internal voice. Kama ukifanya kitu kibaya kuna sauti fulani inakwambia, oya, kwa hiyo mwanangu au mpishi mama mjamzito kwenye daladala mwanangu. Mnazifahamu hizo sauti? Sasa sauti yangu kipindi hicho ambacho nafanya show mbaya, sauti yangu ikawa inasikika kwa fomu ya mtangazaji wa mpira. Hallelujah. Amini anachokiona. Joku yake nini nakataa hapa? Nini hiki? Nini hiki? Anafanya nini? Tunamwona anakwenda anatafuta joku yake. Hakuna aliyecheka. Hakuna aliyecheka. Hallelujah, yuko uwanja wa ugenini. Yuko uwanja wa ugenini. Ni Kiingereza tu hiki. Anaangalia, anakwenda pale pale, anaangalia, anaangalia comedian waliomwambia joku ni kali, hawamwangalii uso kwa uso. Wanamwambia uko peke yako. Nini hiki? Amecheka mtu mmoja. Wanaangalia kwenye aliyecheka ni mhudumu. Bado bila bila. Oi, thank you, thank you, thank you so much. That was all.
Kimsingi,
Kimsingi ni kwamba mmeenjoy, right?
yeah.
Kimsingi ni kwamba mmeenjoy, right?
Kimsingi ni kwamba Hallelujah ni mkali, si ndio?
Kimsingi ni kwamba hii ndio show kubwa ya burudani Afrika.
Kimsingi ni kwamba hii ndio Big Sunday Live inaruka live kupitia Wasafi TV.
Kimsingi ni kwamba hatujamaliza na burudani bado ziko kibao, right?
Yeah man.
Big surprises zinakuja. We are going for a short break. When we are coming back, kutakuwa kuna big surprises right here.
Pow.
You already know.
Yeah man.
Big Sunday Live.